Juzi tulikuwa kule Malindi na mkutano na viongozi wa kidini, na yale waliotuambia yalikuwa yanasikitisha kwamba tangu hili swala Shakahola litokezee, basi kuna viongozi wengi wa dini hawalali, wanasumbuka, wamekuwa na msukumo wa mawazo, kila mahali watakapopita wanatajwa. Na la kusikitisha, sio wao viongozi tu, imekuwa hata jamii zao, wake zao, watoto wao, na limekuwa ni jambo ambalo mpaka sasa tumeanza kuengage, kuwapatia ushauri, kwa sababu wengi wameathirika sana. Hili swala limewatatiza, limewasumbua, na hata si kiongozi peke yake anayetajwa. Sasa imekuwa ni jamii nzima, mama ameingizwa pale, watoto wameingizwa pale, jamii imeingizwa pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatuuma mno, lakini tunaendelea kuwaombea. Tumejaribu kuwa na ile mazungumzo, hata ile nafasi ya kuongea inawapa nafasi ya kutoa hiyo uchungu na hiyo mawazo, ili kwamba waweze kuwa na amani. Lakini tunashukuru, tuzidi kuomba Mungu awape amani na tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Haya ni changamoto ya maisha, lakini tutapita, na ni vizuri kuwaendea hata wala victims. Tulizungumza na baadhi yao, inasikitisha, wanahitaji msaada wetu, wanahitaji ushauri wa wataalam wa ushauri, ili kwamba waweze kurudia tena hali yao ya maisha ya kawaida. Asante.